Kang, kang, he, he, kang, kang.
Huyo huyo ndio Sister Cent.
Sasa hapa nipe vesi, nipe vesi.
Sasa unajua Sister Cent jina lake kabisa unalijua?
Nani? Ah ah.
Jina lake kabisa, acha ile la AKA Sister Cent.
Eh, eh.
Yule anaitwa nani? Mbuye kule.
Mm mm.
Mbuye kule. Hata nani huyu Jay-Z na yeye anaitwa Nzwiri Jay-Z.
Eh. Jay-Z huyu.
Jay-Z ni Nzwiri, jina lake kabisa ni Nzwiri. Wa hapa yeye ni wa hapa nani hapa Mgaraganza.
Wewe, ndio jina lake kabisa. Wewe.
Kwao kabisa Jay-Z.
Jay-Z. Huyu Jay-Z huyu.
Sasa unasema Jay-Z nani huyu na je nani huyu?
Nani?
Snoop Doggy Dogg.
Binamu.
Snoop Doggy Dogg namfahamu.
Yule anafanyaga mumbwa.
Yule.
Eh.
Yule kwa wewe unajua jina lake yule.
Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Shishwa. Shishwa.
Wewe binamu hapo unanipiga.
Mimi nakwambia wewe.
Na huyo Trump.
Haya, nani Trump?
Eh.
Trump si nani jina lake kabisa?
Eh.
Si anaitwa Kinyamulima. Unabisha nini?
Binamu.
Ya mimi nakwambia.
Yeye anakaa wapi? Nikatubuka au wapi?
Sasa nani zamani Jay-Z na nani huyu Jay-Z ndio tulikuwa kanae katubuka pale.
Jay-Z.
Baadaye baba yake akapata uhamisho, akahamishiwa nani hapa Muyama.
Awe.
Alipotoka Muyama ndo akaenda sasa mwenyewe kwa.
Zitto Kabwe.
Zito nani Zito Kabwe.
Eh.
Si Marekani yule.
Na yeye ni Marekani. Jina lake kabisa Zitto Kabwe ni nani?
Zitto Kabwe.
Eh.
La Kimarekani.
Eh.
La Kimarekani anaitwa nani? Anaitwa Priority Money and tuendelee, unajua jana. Tupange mipango, tupange mipango.
Ah, binamu bwana.
Tupange mipango babina.
Tunafanyaje sasa?
Vipi kuhusiana na utaratibu vipi ule? Ule mpango wa jana.
Utaratibu ndio ule mpango. Tunataka kwanza uanze wewe.
Sawa.
Uende pale.
Ha?
Twende na kitu.
Sawa.
Ukishafika pale unamgambira, anakupa kitu. Tukishachukua kitu, tomorrow tunaenda.
Bana. Uramaze.
Tayari.
Umemaliza.
Eh?
Kuisha.
Sasa wewe nenda kachukue kitu.
Babu, burakeye.
Eh, nenda.
Sasa nakwambia hivi, ngoja nikafanye kazi.
Eh. Hamna shida. Mimi nauza barafu hapa, niko fresh.
Yemwa. Yemwa.
Eh.
Sasa hivi.
Sawa.
Dakika 0.
No problem.
Sasa hivi.
Sasa hivi fanya kitu.
Hapa hapa weka za nani sasa zile za kazi.
Ah, fast.
Nikitoka kule nakuja na chama changamuka.
Mimi naingia ndani kupiga kazi. Miam.
Yemwa. Utaona na mwamba.
Shauri yako. Kama utupende mama we, tuendelee. Ai, leo napiga dili la hatari.
Bale.
Swaibu.
Ya, wapi bwana?
Ah, sawa.
Mambo vipi bwana?
Sawa.
Habari za siku.
Swaibu. Karibu bwana. Karibu sasa. Yaani imekuwa kama bahati umenikuta hapa, ndio nilikuwa ninafunga funga ndundo. Ilikuwa ninatoka sasa hapa niende tu kwa Usuna Maluchela nikaangalie unga pale.
Bwana. Aha.
Kitoka hapo basi nitakwenda mpaka kwa Mmedi Alifa. Yaani kama bahati. Karibu sana.
Bwana we bwana, nimekuja mimi na katabu kidogo hapa. Nikasema niende kwa jamaa nikasema nionane naye. Unaona bwana?
Sawa ni wajibu. Kwa sababu mara
Nikasema ngoja nifike kwa ndugu yangu pale. Ah, unajua bwana anaweza akasema akanisaidia.
sawa.
Nikasema ngoja nimtazamishe.
Na nsada unauangalia ambao kama inashindikana basi umefanya la maana.
Bwana we, mimi bana nimepata katatizo kidogo. Sasa nikataka nipate hela nikimbie kidogo kule Munanira.
Pole sana, pole sana.
Kuna shangazi yangu yupo kule bana, kuna mashamba ambayo nilikuwa nimeshikashika kule. Sasa nasikia kuna jirani yetu pale nani eti kwamba ni ya kwake.
Bana, huu mgogoro huu.
Wa mashamba.
Yaani mgogoro wa lezi huu changamoto.
Sasa nikasema nifanyeje hapa? Na kahera sina.
Lakini kwa sasa
Ikabidi kimbie kwako. Nasema kimfadhili mtu ni cha kwake.
sawa. Ni kweli. Na unaposema kwamba mgogoro wa ardhi huu, kwa sasa hivi waziri kwa sababu tulionaye huyu kwa kweli yupo sawa kabisa, wala halina tatizo.
Nikasema baba unikopeshe kahera kidogo.
Hilo litaisha.
Mimi nitaweka rehani nani hii yangu hii. Smartphone.
Oh.
Smartphone hii.
Alafu unajua unajielewa. Unajua sasa hivi huwezi kupata msaada bila kutoa.
Bwana, msaada huyu.
Msaada wa kizamani kusema kwamba tunajuana tu. Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo mimi naweka kasimu haka unikopeshe ka shilingi ngapi ngapi kidogo hapo.
Sasa unaposema kashilingi ngapi unanipa alama ya question mark, niko alama kuuliza.
Niweze kukimbia nyumbani. Hata ka 50 tu, hata ka 50 tu.
Kanseni wewe. Sawa, ile ungekuja jana kwa sababu jana mimi nilikuwa na hela. Si unajua jana niliuza korosho jana. Alikuja sasa mpako akapima korosho hapa.
Sawa.
Kwa hiyo nikapata hela kidogo japo ndio hivyo sitakabazi galani. Sema tu nilicho nacho hiki huenda pengine kama kitakusaidia.
Unajua wanawaonea sana wana ni Mtwara huko.
Sawa sana.
Sasa unalima korosho mara kuna mara stakabasi mpaka uweke mwenye gara. Kwenye garani.
Sawa kabisa.
Wewe nipe bwana huko kahela ndugu yangu.
Hata kwenu kule mna matatizo mawese kila siku mnalima lakini bado maendeleo hayajao vizuri.
Bwana haki ya Mungu. Ah, maendeleo ni mazuri.
Ya mawese?
Ni mazuri.
Hakuna, mnafanana ndio na sisi.
Bwana wewe. Bwana.
Ila ninachosema tu kwamba kama ikiwezekana
Mimi nikitoka tu kule.
Yeah.
Yaani nafika hapa na kuletea kahela kako.
Mimi sawa, maanake unajua ndo mara yetu ya kwanza kujuana, ila nafanya hivi kwa sababu ya ile ninakuona gonaga tu, lakini sikusema kwamba ninatoa ninayo.
Tunakuwa tumemalizana. Eh bwana. Eh bwana, thank you mwi.
Kwa hiyo uzingatie tu muda huo.
Haki ya Mungu. Wewe kaa nako bana kanyangara kata.
Hakuna shida, mimi nashukuru.
Basi sawa bwana.
Line yako umetoa?
Hamuna laini nishatoa. Eh bwana, thank you very much.
Umetoa. Eh? Haya.
Sawa. Tuchabona na mwambo.
Hayo.
Joy.
Hayo mashati huwa unapata wapi? Maanake naona tofauti.
Wapi haya? Si unajua mambo ya pamba bana, unajua mwanaume lazima upendeze kidogo.
Kweli kwa kweli.
Lazima uwe nadhifu. Unasema kwamba nani umasiki.
Sasa unakuwaga na vipimo au unanunua tu ya kutungua?
Hakuna si vya mitumba hivi unavyoenda kuvichukua tu unavivaa unaweka mwenye mwili.
Sawa. Mambo ya Ulaya kumbe.
Mambo ya Ulaya haya. Unajua sisi wana wa Marekani.
Ni kweli Marekani marehemu ndo waliobaki wanakupa wewe usiliulize.
Bwana. Asa kashifa basi bana.
Kwa kweli mavazi ya jamaa haya huwa yananiacha hoi logo huyu. Yaani huyu Afrika Mashariki unaweza ukampeleka kwenye nyumba la.
Ligania.
Oh, sasa hivi. Ilikuwa kama bahati bwana, nimepata na ngeti sasa hivi ameondoka huyu.
Vipi bwana?
Ni dogo na ulamba, yani ulamba sana yule amepita hapa. Amekuja hapo bwana, check kitu hiki. Okay, hapa yani kwa kweli sasa hivi hela ngumu sana.
Sasa hii imefanyaje?
Dukani bei. Yule jamaa kwa sababu tu amekuwa shirikiani na mimi na amejua mimi ustaarabu wangu huwa nasaidia saidia watu kwenye kusaidia saidia kuwapa wapa watu vitu. Sababu na make hii ilikuwa kama yule chapuchapu Fadhili Mungi Shinyanga alinipa kama hii.
Tuli hii. Okay.
Yeye alinipa
Sasa hii kafanyaje? Yaani hapa mimi ndio sijaelewa.
yani ameweka bondi.
Ah, bondi.
Ameniuzia, yani amesema bondi, nikamwambia bwana kama nagani niuzie. Atakapokuja nanunua moja kwa moja. Si unajua kwamba unaanza kuangalia pengine unaweza kukuta mawasiliano kuona.
No. Sasa mimi nilikuja kule nani? Najua mimi na wewe ndugu.
Sana. Si kama mimi nilivyokuwa na Nzialei. Nzialei kwamba yule kumbe ni matumbi kama mimi.
Sasa lakini yeye amebobea kule.
Amebobea kule kama mimi nilivyobobea Mtwara. Watu wanajua mimi wa Mtwara.
Kumbe Mmatumbi.
Kumbe mimi Matumbi. Sasa ndio sawa na Nzialei.
Bwana mimi nimekataa tusiendi.
Nzialei Shinyanga.
Bwana nimekataa tusiendi.
Aya, ni wapi?
Jamani, mwidiwe.
Hapana.
Habari. Habari.
Wewe ana tatizo huyu, mbona hivi ametoka huyu?
Ni nani?
Huyo hapa.
Simu yenyewe iko wapi? Naomba simu brother.
Ngoja.
Achia basi wewe.
Afande yangu. Kwa lipi sasa?
Huyu ni mshtakiwa. Sawa. Kaiba simu ya watu kakuletea wewe. Kwa hiyo ukitaka yaishe hivi hivi utupe simu yetu, na simu nishaichukua.
Sasa si ngoja kwanza wewe simu, wewe si umesema ya kwako.
Kwa hiyo yameisha wewe.
Wewe si umesema ya kwako simu.
Hebu subirini kwanza. Hebu kaa kaa.
Simu si umesema ya kwako bwana.
Kaa kaa.
Wewe si umekuja sasa hivi mheshimiwa. Umesema simu ya kwako.
Mimi nani nilikuwa nime
Kwa nini lakini unanipa yaani kwa nini unaniingiza matatani?
yani jewe na yani nilikuwa na hoi na ya ruguru. Sasa nilikuwa nimechukua na nani
Wewe ongea vitu ambavyo vya kueleweka.
Afande ngoja tuwekane sawa mimi.
Ni hivi, huyu kaiba simu ya mtu. Sawa? Ya mke wake.
Unaniletea ya wizi mimi?
Hey.
Mimi unaniletea ya wizi?
Sasa ngoja kwanza.
Hamna, ananiletea ya wizi. Hata kunitia matatani mimi.
Subiri basi. Ngoja.
Afande chukua simu.
Twende taratibu.
Twende.
Subiri basi afande, taratibu.
Nini shida? Wewe nani? Unaongea kama nani?
Sawa. Sasa jamani, si tunafahamiana?
Hivi unaongea na serikali?
kwa una
Twende, twende, twende.
Subirini basi kwanza. Hebu kaa.
Hivi wewe?
Ngoja basi afande. Sio ni askari?
Sawa.
Si unaijua Selia?
Jeshi la polisi kabisa.
Sawa.
Sawa.
Pitco.
Wewe si unaifahamu Selia?
Naelewa.
Ameiba simu ya nani?
Ya mtu.
Ngoja kwanza.
Ya mtu. Nani?
Mke wake.
Mke wake. Alafu
Mke wake kushtaki polisi.
katoa taarifa. Alabi namba ya polisi ya
RB ni T 213.
Acha hiyo, tunataka karatasi inayoonyesha kwamba huyu ni mtuhumiwa.
Karatasi ya nini? Mimi sio karatasi, mimi sio karatasi. Mimi sionekani hapa kama ni afani.
Kwamba sawa wewe ni nembo.
Hivi wewe?
Nembo muonekano upo
Hebu twende.
Halo, hebu tulieni kwanza.
lakini kuna sheria. Afande kuna sheria utaratibu pengine kueleze.
Tulieni. Kuna
sasa wewe umeshasema achukue bana na wewe.
Sawa chukua. Yaani mimi siwezi kuikwamisha jeshi la polisi kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria.
sawa, lakini sio kwa
Lakini bado kuna utaratibu wa kufahamu baadhi ya vitu.
ndio hiyo nauliza.
Si kwamba ninakwamisha jeshi.
Sawa baba. Arabi namba ya mke wako aliyomupa huyu afande kuja kukamata hiyo simu iko wapi? Na anatakiwa mkamate na huyu. Kwa nini mchukue simu?
Mimi ananikamata kwa lipi sasa?
Wewe si umenunua kitu ya wizi?
Mimi
Wewe ni shahidi.
Bwana wewe bana kama mimi bana mimi nabisha yale hapa tunataka tu.
Tulia, tulia. Naomba tufahamiane.
Hivi wewe unamshika mtu kama nani?
basi mpeni amalize. Afande toa basi hiyo arabi ili tumalizane haya.
Subiri kwanza. Subiri, subiri.
Mimi simu naiachia hii.
Subiri afande. Naomba tufahamiane.
Hivi
Mimi
Sio tatizo.
unashika shati.
Naomba tufahamiane.
Tufahamiane kivipi? Utanielewa?
Naomba kitambulisho yako.
Mimi naitwa Fande Rutashopia Sharobaro wa Chiaya.
Sawa.
sawa.
Niko kati.
Sawa. Na nachosema, naomba kitambulisho chako.
Na ni askari huyu alikuwaga ni nani mkuu wa upelelezi akahamishwa kitengo huyu.
Wewe ni jezi, wewe ni
Wewe unamjuaje?
Tatizo sio Jesi.
Wewe unaona nini sasa? Wewe ni buti.
Naona nguo.
Unaona buti.
Ah, sawa. Yote. Halo,
Ukinishika wewe utakula ngumi.
Afande, afande, afande.
naomba tuheshimiane.
Huyu alikuwa ni nani?
Kuna utaratibu wa sheria. Sheria
RPC, kamanda wa taifa.
Hebu mwambie.
sawa.
Akahamishwa katika kitengo cha upelelezaji na upekuzi, utafiti wa mizizi na
Sawa. Naomba tufahamiane sasa.
Kwa hiyo wewe
ardhi.
Sheria inamruhusu raia yoyote kumtambua askari kwa kitambulisho,
unamfahamu kwa hiyo
Sina hata mavazi yake.
sio kwa mafasi. Ah!
mavazi nini?
Wewe ni nani kwani?
Wewe unaongea wewe nani kwanza wewe?
Nasema hivi, nasema hivi,
Wewe ni nani?
Huyu ni raia anayejua sheria.
mimi ni raia. Sawa, mimi ni raia. Nina haki ya kutaka kutambua uhalali wako endapo nitaona kitambulisho yako.
Ish. Huyu ni askari kanikamata mimi.
Askari ni mafasi, lakini kitambulisho chake kiko wapi?
Kitambulisho.
Kanikamata mimi, ni askari
Haya,
Sasa kama
huyu.
sawa, ndo nataka kitambulisho.
Ni hivi mtajuana wenyewe huko.
Ish.
Sasa wewe ndio utajua.
Askari amekimbia.
Ah, wewe ndio utakayetuambia.
haya tueleze.
Wewe ndio utakayetuambia. Kaa chini. Kaa chini.
Nisha kaa.
Kaa chini. Haya, eleza huyo ni nani?
Sio askari huyo.
Sio askari.
Sio askari.
Mnataka kuibia wananchi.
Ah, yeye ndo anataka kuniibia mimi, akasema dade because
Kati ya wewe, ngoja, kati ya useme fisuli, utakula makofi kweli kweli.
Nasema ukweli, nasema
Sema ukweli. Wewe na yule mnasilikiana.
Mimi na yule mnashirikiana.
Sio useme kwamba.
Sijakwambia useme hivyo na hivi.
Ndio na
Unataka kulia? Ongea. Huyo ni tapeli mwenzio.
Yaani niseme yani
Na kuuliza swali, huyo ni tapeli mwenzio? Alo, sema haraka.
Kwamba
Huyo ni tapeli mwenzio.
mimi nikitaka kusema lazima nisimame kwanza. Hivi network haikamati.
Haya, simama, haya, simama.
Mimi nilikuwa nimekaa hapa, nikaja hapa. Kwanza nilitokea huku, unaona nilipotokea huku.
Tu hii.